Usikose kusubscribe channel yetu.
Jambo wapendwa, habari za kuamuka, habari za saizi wazima. Hapa kwetu tumeamushwa poa, tunashukuru Mungu. Naona nimeandika, pengine kusoma miandiko kunaweza kuwa na utata kidogo. Nilikuwa nataka kusema kwa neno ambalo linahusiana na video za kumpokea Mheshimiwa Bitakwira. Najua kama tumefuatilia video kwa sababu hatuwezi kuangalia furaha ambayo watu walikuja kumpokea kabla hatujakagua. Tunakuwa watu wa kukagua, tunaangalia kila kitu moja kwa moja hadi kwa maongezi tunakagua tena. Tulipoangalia video za vijana wazalendo waliokuwa kumpokea mheshimiwa, tumeona kuna wamoja ambao walikuwa wanavaa kamba mbili, jambo lisilo la furaha na lisilo nzuri kwa wanajeshi ambao watampokea mheshimiwa, na hilo linaonyesha kwamba bado organisation haiko. Tungeomba kwa heshima kubwa, tunaomba kwa heshima kubwa wanaohusika kwenye grupi na walio karibu na mheshimiwa wamuoneshe jambo hilo kwamba kuna vijana ambao walikuwa hawavai viato, walikuwa wanavaa kamba mbili, na kwenye vita askari hawezi kwenda na kamba mbili. Wafanye hima sana, wawatafutie kamba nani, maviato, magodio, magambut au ma safety boot, vinaweza kuwasaidia kwa sababu askari akiwa kwenye vita huwa anatakiwa awe na safety boot, godio ambayo itamsaidia kwa wakati anaweza kutana na miba na mengine. Tunaomba sana, hilo ni jambo la muhimu sana. Tunawahitaji sana mfikishe ujumbe huo kwa mheshimiwa, kwa sababu tumefuatilia video, kuna screenshot nimefanya nitaionyesha. Vijana walikuwa bila viatu vya kufunika au viatu vya security, sio mzuri. Na jambo la pili, tumeona tena kwamba katika wazalendo bado vurugu zipo kufatana na uniforme. Kongo tuko watajiri, na mheshimiwa afikishe ujumbe kwa rais. Kama rais hakika naweka tumaini kwa vijana wetu wa huku Kivu Uvira kwamba watapambana na adui, waorganize tenue yenye itakuwa uniforme kwa wa vijana wote, ili kufanya tofauti kwa wale wazalendo wa feki na wazalendo halisi, kwa sababu adui ana unjanja mwingi. Adui ana unjanja mwingi, anatumia, anaweza kuingiza watu ambao wanavaa tu uniforme, wanaenda wanafanya wezi, wanaibaiba watu, wanafanya wizi ili kuja kudanganya wazalendo nani connection ambayo wameunda, kwa sababu kama hakuna mpango katika jeshi letu, jeshi tunalo ambalo tunatumainia kwa sasa ni wazalendo. Kwa hiyo tunaomba mfikishie mheshimiwa gouvernement yetu, gouvernement central, waifikishie ujumbe, wafanye mchango, wafanye contribution. Ni contribution na sio contribution, kwa sababu gouvernement haiwezi fanya contribution. Wauzie wazalendo uniforme yenye itakuwa identique. Hapana huyu mtu anavala hiki, mwingine anavala kile, huyu anavala kile. Hapana, tuonekane kama tuko na objectif yenye tuko tunaenda iko. Si une fois tuko na objectif bandugu yetu bazalendo bote bawe na tenue yenye itakuwa uniforme ya kudifférencier ba ennemi na sie.
Usikose kusubscribe channel yetu.